Mgogoro wa kisiasa umeonekana kwenda kubaya. Haya ni mambo ambayo yanatokea Libya na ndio ambacho kinaendelea. Libya hatarini kutumbukia zaidi kwenye mgogoro wa kisiasa ambao unaendelea nchini humo, umeonyesha hatari ya kurejea kwenye mapigano au mgawanyiko wa maeneo. Mpaka sasa serikali ambayo inajiandaa kuchukua madaraka inaushutumu utawala ulio madarakani kuwateka wajumbe wawili wa baraza la mawaziri. Bunge la Libya limekuwa likijiandaa kuapisha serikali ya Fathi Bashagha huko Tobruk, mashariki mwa Libya. Lakini cha kushangaza na cha kustaajabisha na cha kusikitisha kabisa, waziri mkuu aliye madarakani Abdulhamida Al-Dbeibah ameapa kutoachia madaraka hayo na hatotaka madaraka yaende kwa mtu mwingine yeyote zaidi yake yeye mwenyewe. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufuatilia habari ambazo zinaendelea kutoka kila saa kila siku za NiaMedia. Usisahau kufollow, kucomment na kulike katika peji zetu za Twitter pamoja na Instagram, bila kusahau wako Uncle Baba the Big Daddy aka sponsor la town.